Na serikali za mitaa na kambi rasmi ya upinzani bungeni, pamoja na waheshimiwa wabunge wote mliochangia kwa kuongea, lakini vile vile na kwa maandishi muswada wa sheria ya serikali mtandao ya mwaka 2019, kwa maoni na ushauri wenu mzuri uliosaidia kuboresha muswada huu. Na hii, Mheshimiwa Naibu Spika, inaonyesha ni jinsi gani sasa Watanzania kupitia waheshimiwa wabunge mmeona kuna umuhimu sana wa kukipa chombo hiki meno zaidi, kwa sababu dunia inabadilika, uchumi unabadilika, na ICT ni kitu dynamic wala sio kitu static. Kwa maana hiyo ninawapongeza na kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge. Lakini kipekee, Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuongoza vema swala zima hili la utawala bora na kuwa champion kabisa katika ufanisi wa kusimamia utendaji kazi serikalini, lakini vile vile katika swala zima la ukusanyaji wa mapato. Na sisi Watanzania tunaendelea kumwombea na kuminua zaidi mbele za Mungu kwa sababu kazi anayoifanya ni njema na ni takatifu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitishwa kwa mswada huu kutasaidia sana kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi kwa urahisi na kwa gharama nafuu. Aidha, sheria ya serikali mtandao itasaidia kuondoa urudufu wa mifumo, kulinda usalama wa taarifa za serikali na watumiaji, kupunguza gharama za kujenga, kuhudumia na kuendesha mifumo na kuwezesha mifumo kubadilishana taarifa na hivyo kuongeza tija na ufanisi wa utendaji kazi serikalini. Mheshimiwa Naibu Spika, katika utekelezaji wa serikali mtandao nchini, baadhi ya mambo ambayo yametekelezwa yameendelea kuleta faida mbalimbali, ikiwemo kurahisisha ulipaji wa malipo mbalimbali na kuongeza mapato zaidi katika kucontrol kwa maana ya ule mfumo wetu wa GPG, uombaji wa vibali ikiwemo vile vya kusafiri nje ya nchi kwa maana ya e-vibali, lakini vile vile kuanzisha e-commerce kwa maana ya kuna BRELA, kuna TIC, kuna TRA na kadhalika. Vile vile katika kuomba ajira serikalini kwa maana ya Ajira Portal, kuomba mikopo katika elimu ya juu, udahili wa wanafunzi wa vyuo vikuu, matibabu mtandao kwa maana ya telemedicine, ofisi mtandao kwa maana ya e-office, na utunzaji wa nyaraka kwa njia za kielektroniki kwa maana ya e-record. Mifumo hii yote, Mheshimiwa Naibu Spika, inapatikana na kwa kutumia kompyuta pamoja na simu za mikononi. Lakini hata hivyo, kwa kuzingatia changamoto za mawasiliano na uwezo wa wananchi wengi kuwa na vifaa vya kisasa, mifumo mingi imeandaliwa ili iweze kupatikana kwa kutumia simu zisizokuwa na mawasiliano ya internet, na hivyo kuwafanya wananchi wengi hasa wale walio vijijini kuwa na uwezo wa kupata huduma hizo. Nimeona katika michango mbalimbali ambayo pia imezungumzia inakuwaje kwa wale ambao wako vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, hili nitalitolea ufafanuzi. Lakini kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru wewe binafsi pamoja na wabunge wote waliotoa maoni yao kwa njia ya maandishi na wale waliochangia kwa kuzungumza kama nilivyosema. Tunatambua michango na maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa, kambi rasmi ya upinzani, pamoja na waheshimiwa wabunge mbalimbali mliochangia. Tuna Mheshimiwa Sada, Mheshimiwa Msigwa, mama yangu Mwane Nchemba Bobali, Mheshimiwa Lulida Mwakibete mdogo wangu, Mheshimiwa Lubeleje, Aida Khenani, Pasca Haonga na kadhalika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe ufafanuzi kidogo kwa ufupi wa hoja mbalimbali ambazo zimetolewa kama ifuatavyo, na nitazungumza kwa ufupi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna hoja iliyokuwa imetolewa na kambi rasmi ya upinzani kuhusu mwananchi wa kawaida atanufaika vipi na sheria ya serikali mtandao. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali tumejipanga kwamba kila mwananchi sasa atapata huduma za serikali kwa urahisi na kwa gharama nafuu popote pale alipo, bila kulazimika kutembelea taasisi yoyote ya serikali, kwa kutumia simu yake tu ya mkononi, hata kama ni katochi. Lakini lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, limezungumzwa tena na kambi rasmi ya upinzani juu ya elimu ya watumiaji hususan wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, Wote tunaelewa kwamba elimu kwa umma ni jambo ambalo ni endelevu na behavior change ni process. Na sisi kama serikali mtandao hili jambo tumekuwa tukilifanya wakati wote na tutaendelea kulifanya kimkakati zaidi kwenye maeneo yote, iwe ni kwenye social media, iwe ni kwenye print media, iwe ni kwenye masuala ya TV, iwe ni kwenye masuala yote yote, hata kama ni radio. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, pia tumekuwa tukifanya mikutano na wadau mbalimbali katika kubadilishana mawazo na kushare experience kila mwaka. Kwa hiyo haya yote tutaendelea kuyafanya kwa sababu ni endelevu. Lingine Mheshimiwa Naibu Spika, ilikuwa ni uanzishaji wa community center na vioski sehemu za vijijini kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi, ambayo imezungumzwa na msemaji wa kambi rasmi ya upinzani. Serikali inatambua umuhimu wa uhitaji wa senta zilizotajwa zote, na sheria hii Mheshimiwa Naibu Spika inatoa fursa kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana kuweka utaratibu wa uanzishwaji wa vituo hivi kwa kushirikiana na waziri mwenye dhamana ya mawasiliano. Lakini lingine lililozungumzwa na Mheshimiwa Sada lilikuwa ni mahusiano kati ya iga ya huku bara na kule Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, iga imekuwa na ushirikiano wa karibu sana na kurugenzi ya serikali mtandao Zanzibar, na ushirikiano huu unaendelea kuimarishwa kila siku. Lakini lingine Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo limezungumzwa na Mheshimiwa Peter Msigwa, amezungumzia kwamba sheria hii, mswada huu tumeuleta ni premature. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa naomba nimwambie mtumishi wa Mungu mwenzangu kwamba kwanza hili jambo ilipaswa tupongezwe kama serikali kwa uthubutu, na hata hivyo kama alivyosema Mheshimiwa Bobali tumechelewa, kwa maana hili jambo ni jambo zuri, na kwenye uthubutu lazima kuwe na mwanzo, na tumeweza kucontrol mianya yote ya rushwa na ufisadi na ufanisi wa kazi katika kuboresha huduma kwa wananchi na wafanyabiashara. Maanake sio wananchi peke yake, ni pamoja na wafanyabiashara, ndio maana tuna e-commerce. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, hili jambo ni 24/7, kwa sababu hata kama unataka kununua luku, kama kuna jambo lolote, sisi wote hapa ni mashahidi, unaweza hata kama umeme umekatika usiku ukanunua luku kupitia hii mtandao. Lakini vile vile unachukua ile 152 star 00 hash, unapata huduma zote unaletewa pale, hata kama ungekuwa ni kijijini. Na vile vile kunakuwa hakuna interruption kwamba lazima umuone mtu kwa mtu eti ndio uweze kupata huduma. Kwa hiyo hata kama ni usiku wa manane unapata huduma yako vizuri. Mifumo hii inaongea, haki inaongea. Kwa maana hiyo huhitaji kumuona mtu, na ndio maana tunasema masuala ya rushwa hapa hakuna, ni ufanisi wa kazi kwa kusonga mbele na kanyaga twende. Serikali ya awamu ya tano tumejipanga kuboresha zaidi. Lakini lingine Mheshimiwa Naibu Spika, ilikuwa ni umuhimu wa usalama. Naomba niliambie bunge lako tukufu kwamba tumepokea ushauri na tutauzingatia. Lakini sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi Mheshimiwa Naibu Spika inaandaliwa. Lingine ni yale matumizi ya mfumo wa open source, na kama tunavyoelewa open source ni mfumo ambao unazingatia sana usalama wa taarifa za serikali, na hili tumekuwa tukilifanya, na ndio maana tunasema pamoja na taarifa za usalama wa serikalini, lakini vile vile hata gharama zake zinakuwa ni ndogo na kupata mapato kwa kiwango cha juu zaidi kuko pale pale, na tunategemea tutaendelea kupata mapato zaidi kupitia serikali mtandao, na data zetu zote za kiserikali tutaweza kuzicontrol. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani na wabunge wote kwa michango na maoni na ushauri uliowezesha kuboresha mswada huu, kama mlivyotoa ufafanuzi, tutazingatia maoni yenu yote ambayo mmeyasema na ushauri wenu wote uliotolewa, hususan kwenye utekelezaji wa sheria hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha. Asante.
Asante sana.